Wote mahali hapa tutulie tuweze kusikiliza hotuba. Nawaomba sana, lazima tutambue huu msiba una zake wa kufiwa wa damu wa Ali Kibao, ambao si kama wanachadema tunapaswa kulia nao. Upande wa pili kuna familia ya Chadema ambayo nao imefiwa. Basi mnapomkanyaga mtu dunia. Kwa hiyo ambacho nataka kutoa rai kwa wanachadema, siwe sababu ya kuvuruga msiba huu. Ajenda yetu tunaoidai tutaendelea kuidai, lakini lazima turuhusu msiba huu uendelee kwa utulivu, tukiheshimu zaidi dini ya wenzetu ambao wanatuongoza katika dua hizi. Kwa hiyo naomba tukae kimya, tumalize sehemu ya hotuba. Kabla sijazungumza, naomba Mheshimiwa Waziri amalizie hotuba yake. Nasema na naomba tuelewane, hatuwezi kufikia mahali pa kuvunjiana heshima kwa kiwango hicho. Waziri atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize. Naomba watu wote mtulie. Mheshimiwa Waziri, tafadhali njoo malizia hotuba yako kwa utulivu, na nawaomba wakusikilize. Mimi nitahitimisha, kisha turuhusu ratiba nyingine za msiba ziweze kuendelea. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Waziri.